Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Ni baada ya Simba Sports Club kupasuka kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa nyumbani baada ya Simba kupoteza dakika 90 za kwanza. Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema quality over everything. Tutengeneze timu zetu ziweze kupambana na timu nyingine wakati mashindano yanapoingia hatua ngumu. Tutaambiana Waarabu wamechoka, hawako vizuri na maneno kibao. Tembo akikonda hawezi kuwa kama paka. Kama wamechoka wanatufunga sisi tukoje? Tuheshimu mpira, tufuate miiko na misingi yake, vinginevyo tutaziona timu zetu za wenzetu zimechoka zikija zinatufunga. Leo mashabiki wengi wa Simba wanapata msemo mpya ya kwamba tatizo timu haina striker, eti hawajui kwa nini Jean Othos Baleke na Moses Phiri wameondoshwa, kwamba wangekuwepo Simba wangeshinda. Mashabiki walikuwa wanataka Simba iwe na quality ambayo hawajawahi kuiona nayo msimu wote huu, kisa tu inacheza na Ahli ambayo wanaiona imechoka. Kile ndio kiwango chao dhidi ya Ahli tunayoisema chovu, lakini imeongoza kwenye quality na lakini pia lililokuwa kundi la kifo. Halafu tunataka wafungwe na Simba Sports Club iliyoingia siku ya mwisho kwenye kundi chovu. Tuupende na kuangalia mpira kwa akili na maarifa, sio hisia tu. We don't have that quality yet ya kupambana na Al Ahly. Iwapo kama Ahly ameweza kuwa na kikosi kibovu, ili kuwaje akaongoza kwenye kundi ambalo lilikuwa ni kundi la kifo? Simba ambaye alikuwa kwenye kundi la ndochera, iwapo vipi akaweza kushinda kwenye mchezo wa mwisho? Lakini sasa leo mnakuja kumshindanisha Simba na Al Ahly ili eti kwamba Ahly amechoka. Amechoka. Sasa inakuwaje Simba Sports Club anafungwa kila siku? Ndiyo robo fainali ya mabingwa barani Afrika. Siku zote tunawaambia timu kubwa zinacheza kwa malengo, timu kubwa zinacheza kwa target, timu kubwa zinacheza zikiwa zinajua hazihitaji kuonesha show off, bali wanachokitaka ni matokeo, no matter what, watacheza vipi. Kubwa kwenye historia ni nani alichukua ubingwa, nani alitoa taji. Ndiyo historia huwa inaandikwa kwa staili hiyo, na Ahli wamekuwa bora kwenye sekta hiyo. Ni Jemedari Saidi akisema hayo. Wewe kama mdau soka Tanzania, nini maoni yako kuelekea mchezo wa leo Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Muda ni ule ule, majira ni saa 3 kamili usiku.